Bwana mjomba, bwana, mtu mzima akitaka kuaibika anaaibika bila sababu.
Ndio. Eh, kweli.
Bwana, mimi nilikuwa na mtindo. Unajua mimi nafanya kazi Gongo la Mboto, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa na mtindo nikitoka zangu Chanika nikielekea Gongo la Mboto, nikifika dampo tu pale Kinyamwezi pale dampo, nikifika tu ni lazima nijambe.
Mm. Ndio. Ndio mjomba. Ah, mjomba.
Yaani naachia ushuzi ule wa Yusuf ule.
Kwa maana unafidia pale.
Kwa sasa ule ushuzi gari zima watu wakisikia harufu wanakwambiaje ujue?
Ndio.
Wanakwambia hii dampo leo limechafuka. Alafu mimi nacheka kimoyoni moyoni, mungejua.
Ah. Ndio. Eh.
Unajua ile naenda.
Eh.
Nikirudi nikifika dampo naachia.
Unaachia mzigo.
Si umeelewa? Kwa ndo ukawa mtindo wangu.
Ndio.
Lakini sasa unajua Mungu akitaka kukuumbua anakuumbua ile rili. Unaelewa? Sasa siku moja mwanangu nimekaa na mtoto mzuri pembeni hapa, nini? Gari inaenda, ilipofika dampo tu mwanangu. Si ndo nikauachia.
Mm. Ah, mjomba.
Mjomba, si nilikuwa nimekaa vibaya, unajua ukijibana bana ile kidogo unaona unatoka.
Na foleni inajulikana Chanika huku.
Mjomba, si nilikaa vibaya mwanangu.
Mm.
Nasikia umetoka ile pa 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 pa.
Aibu hiyo mjomba.
Mjomba, watoto wameniangalia hivi. Sura nikiweka chini. Konda nishushe kituo kinachofuata hapo. Watu
Ah,
mjomba, nilipata aibu mjomba.
mjomba sasa wewe hujapata aibu. Hiyo sio aibu mjomba.
Hiyo sio aibu mjomba?
Sio aibu.
Ah, wewe umepata aibu gani mjomba? Hebu nipe.
Kwa sababu hiyo mjomba, hiyo starehe.
Ah, starehe ya watu wote na akera.
Eh, mjomba mimi amenikuta.
Niambie aibu wewe uliopata.
Yaani mimi amenikuta hapo nyumbani.
Yamekukuta yapi mjomba?
Umeona? Mjomba, kwa sina kaa.
Ndio.
Kuna mkwe wako si unakumbuka kwamba amekuja yule mdogo wake mke wangu.
Shemeji ya mkwangu yule mdogo wake mkewa.
Eh, wewe mkweo.
Namkumbuka. Mkwe wangu yule.
Amekuja pale. Sasa kuja siku hiyo narudi kazini tena nimerudi mapema. Nafika mjomba, hivi nimenikuta vitimbwi.
Vitumbu gani jamani kuja mimi najua mkwe wangu kakija pale ndo baraka ndani ya nyumba. Anakuja kumsaidia.
Mke wangu hayupo.
Mke wako hayupo.
Nimefika hayupo. Yupo nani? Mdogo wake. Kavaa kanga moja tu mjomba.
Ah, mjomba hizi laana tena sasa ikawaje?
Kasema, kuingia tu kwanza ngaguna. Mbona balaa hili mjomba?
Ana mjomba ninavyokujua wewe huachagi vitu. Haya.
Mjomba kama uliingia, yani kama yani mjomba wewe acha. Kasema hii balaa gani? Kamsalimia kumsalimia anambia, ah, shemeji. Mimi bwana, shemeji njoo. Nikasogea. Sababu nishaitwa nikasogea, lakini ana ukanga mmoja mjomba. Bwana shemeji, mimi bwana leo sijiwezi, nimezidiwa. Kaambia umezidiwa vipi bwana? Mimi nimezidiwa, ni stiri.
Mjomba utakinisingizia mwezi hiyo yeye.
Nikamwambia tulia. Tulia, usinipe wasiwasi, tulia. Nikafungua mlango, nikatoka nje, nikakimbia.
Mjomba umekuwa ustazi hivyo?
Eh, nikatoka nje. Umeona? Nikakaa kama dakika mbili hivi nikarudi. Pressure, speed. Kufika tu pale ananiambia twende ndani. Kufika ndani, ah, nilichokikuta mjomba uamini.
Umekuta nini mjomba?
Nilichokikuta siamini mpaka leo hii. Kufika tu ndani namkuta mkwe wangu mimi yupo ndani.
Mke wako. Kwa hiyo fumanizi hilo mjomba.
Mjomba nimetetemeka. Kasema leo nimekwisha, namkuta na mke wangu na baba mkwe
Mama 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 mjomba umekwisha.
wapo ndani.
Mjomba umekwisha.
Nimeshtuka, unajua mjomba nimeshtuka.
Kikatokea nini tena hapo mjomba?
Wakanambia, ah, umefuzu mtihani.
Ha?
Nimefuzu nini jamani? Akati mimi nimeangamia kimoyo, mbona jisemea? Amesema tulikutega kwamba huyu alikuja na pesa zake, akasema wewe bwana una wanawake wengi. Kwa ndio maana tukakuwekea mtego. Lakini umetoka nje umekimbia kwa maana wewe ulikuwa hutaki.
Ah.
Akasema kidogo ngapunguza morali kidogo.
Olale.
Akasema hapo alhamdulillah. Lakini kimoyo mwangu nikacheka sana.
Kwa nini mjomba umecheka sana?
Kasema wangejua mjomba, wangejua.
Ungafanya nini mjomba angejua nini?
Mjomba yasemeki. Mimi mjomba kutoka nje vile nimeenda kuchukua kondomu.
Kumbe mjomba mzigo ulikuwa unautaka.
Nilikuwa nautaka mjomba, kichelewa kidogo tu.
Ha!